Mengi yaliyotumwa kutoka sehemu tofauti za nchi hii, jopo letu la washauri liliona kuwa ni jambo jema kufanya uchaguzi kwa mkoa mmoja mmoja, na kwa siku ya leo hawakuwa na budi kuanza na mkoa wa Dar es Salaam.
Unakuta kama ni Jumamosi ama Okay.
Oh, okay. Hawaifanyi kila siku. Huyu kiongozi wao huwa anawaita nafikiri kwa siku 2 kila mwezi.
Hatimaye suluhu iliweza kupatikana baada ya jopo letu kuweza kukubaliana kwa kuchagua yule ambaye angeweza kuwakilisha.
Ni wasichana ambao wamekuja pamoja wakaona kwamba kuna changamoto kwa wasichana wa rika lao, kwa mfano kupata mimba za utotoni ama kuwa na kunyanyapaliwa kijinsia ama pia kutoka shule mapema, kutokuwa na kitu cha kufanya na kadhalika. Kwa hiyo tumeona kwamba ni vizuri badala ya kama ni umeachishwa ama umeacha shule na kukaa tu nyumbani, kwamba wameamua kuja pamoja na kufanya kitu.
Kwa hao tumeona wasaidiwe katika masuala ya kwanza kufahamu jinsi ya kujirasmisha, kufahamu taratibu zenyewe na viwango vya hivyo vya bidhaa wanayoifanya na wapewe mafunzo ili kuendelea.
Kwa majina naitwa Fatuma Rashidi, naishi Mtoni Mtongani, kata ya Azimio, wilaya ya Temeke, Dar es Salaam. Mimi ni mjasiriamali na pia ni kiongozi wa kikundi cha AkiliMali. Hapa ni Mtongani, Temeke, Dar es Salaam. Kama mazingira jinsi mnavyoyaona, mazingira haya ni mazingira mchanganyiko. Vijana wengi sana ndo wanaathirika na ukosefu wa ajira kwa kukosa kupata elimu. Wasichana ndio ambao wanaathirika zaidi na swala hili la ukosefu wa ajira. Kwa hiyo mimi kama msichana nimepata mafunzo ya ujasiriamali, nikaona ni vyema nikawaita wasichana wenzangu katika mitaa yangu ambayo ninaotokea, nikakaa nao.
Imetusaidia sana. Tulikuwa tunakaa tu majumbani hatuna tunachokifanya, zaidi ya wengine kupita wanaume kuwadanganya, kudanganyika, kuzaa umri wao, kuzaa umri mdogo ambao usiofikia.
Nashukuru Mungu nilivyojiunga na hiki kikundi. Kwa hiyo nauza sabuni na naokota machupa mtaani na kutengeneza sabuni zetu.
Kikundi hiki kiliundwa wakiwa na malengo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuweza kujitengenezea kipato kitakachowawezesha wao wakiwa kama watoto wa kike kuweza kujikimu kimaisha.
Kwa hiyo kwa hali ngumu ya wazazi wetu, tumeona tusiwe tegemezi moja kwa moja kwa wazazi.
Hapo mwanzo nilikuwa nategemea wazazi ambapo nisaidiwe kila kitu, sabuni nini, lakini sasa hivi najitegemea mimi mwenyewe.
Na mmoja wao uliwawezesha kukuza biashara yao kimauzo.
Vile vile katika kuwapata wateja tunatumia njia ya kutembeza majumbani katika nyumba mbili tatu zilizo karibu na sisi, na njia nyingine tunatumia kuweka nje barabarani, na maana kila mpita njia anaiona.
Kutokana na uzalishaji wao kuwa bora, je, ni namna gani wameweza kufungasha bidhaa yao?
Tunatumia vifungashio ambavyo vimetumika au yaliokuwa yamehifadhiwa na soda, maana ni makopo ambayo yanawekwa soda, au tunapita kwa uza chips, tunachukulia kopo zile za tomato, tunawaomba wanatugea, tukishamaliza tunasafisha, ndo tunahifadhia sabuni zetu.
Na je, ni changamoto gani ambazo wamekuwa wakipambana nazo?
Changamoto ambayo inayotukumba katika biashara yetu hii ya utengenezaji wa sabuni ni ukosefu wa vifungashio au vihifadhio vya sabuni.
Ilikuwa ni wakati mwingine tena kwa jopo letu la washauri kuweza kukaa chini pamoja na mwakilishi wa Airtel ili kujua ni namna gani kundi hilo litaweza kushikwa mkono.
Kwa hiyo kwa sababu ya ufuatiliaji huo, hiyo mentorship tunasema hiyo miezi 6 inawezekana kabisa. Na inaweza ikawa inatokea in intervals of every 2 months.
Elimu bila zana ni ngumu kwa mtu kutengeneza njia. Airtel ilibidi kufungua milango kwa ajili ya kundi hilo.
Ambavyo tulisema vitakuja. Kwa hiyo sisi tumeona changamoto hizo, tumezipokea na leo tumekuja kuwawezesha. Na katika kuwawezesha huko tutapatia vifaa mbalimbali ikiwa pamoja na vya kuchanganyia sabuni ambavyo ni kama hivi hapa, na madawa tofauti tofauti ambayo mtaji wenu unakuwa umekuwa.
Asante.
Ndio, lakini pia na rangi mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha bidhaa yenu mnayotengeneza inavutia na dawa mbalimbali ambazo marashi pia ili sabuni zenu ziwe zinanukia. Lakini pia tumezingatia swala la usalama na usafi, kwamba nyie mkiwa mnatengeneza hivi vifaa ni lazima kuna Vazi maalum ambayo mnatakiwa muwe mmevaa kwa ajili ya usalama wenu, lakini kwa ajili pia ya kuweza kutengeneza bidhaa za kiwango. Kwa hiyo tumewawezesha kwa kuwaletea malighafi hizi, itawawezesha nyinyi kutengeneza mzunguko wa kwanza wa angalau chupa hata zinaweza zikafika 200 ili muweze kufanya hiyo sasa ndio ikawa mnaendelea kuzungusha. Lakini tofauti na hapo, mkishatengeneza chupa 200 mpeleke moja moja, faida haitaonekana. Mtaziweka zote 200 kwenye mchuma huu hapa. Naomba nije niwakabidhi hapa. Huu hapa utaupokea kwa niaba ya kikundi chote.
Tunashukuru Airtel wametuletea pikipiki ambayo ni Toyo, tutatumia katika kusambaza bidhaa zetu na vile vile kuchukulia kemikali tunazotumia ili kutengeneza sabuni zetu.
Kabla Airtel hawajatuwezesha, tulikuwa tuna mpango wa kufika huko mbele, lakini hatukuweza kufika kutokana na kipato chetu. Lakini tunawashukuru sana Airtel kwa